Bwana asifiwe, ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu nyote mahali mlipo, nikiwatakia neema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo najisikia niwazungumzie kuhusu jinsi ya kutokata tamaa kwa hali tuliyomo. Jinsi ya kutokata tamaa kwa hali tuliyomo. Najua mwanadamu ni mdhaifu sana kiasi ya kwamba nguvu zake zinalinganishwa na majani ama na maua ya kondeni. Mwanadamu ni mdhaifu sana, lakini kwa sababu ya kutokujua kwamba sisi asili yetu ni dhaifu, huwa tunajizania kuwa kitu na kumbe sisi si kitu. Na hii inatufanya kila siku tujisikie kama haturiziki, hatutosheke, kwa maana ingawa unajizania kuwa kitu, lakini huwa unajikuta tu katika udhaifu. Unashindwa mara kwa mara kwa sababu wewe haukubali kwamba wewe ni mdhaifu. Unajua siri ya ushindi ni kukubali hali uliyomo. Hii ndiyo siri ya ushindi, kujua kwamba wewe si kitu wala hauwezi chochote isipokuwa tu Bwana akujalie neema. Hicho ni kitu cha kwanza, tena cha muhimu sana, kujua kwamba wewe ni mwanadamu tena ni mdhaifu. Jinsi ya kushinda huo udhaifu ni kutambua kwanza kwamba wewe ni mdhaifu. Lakini ingawa uko mdhaifu, kumbuka sio wewe peke yako, kwa sababu pia mwovu shetani anaweza akakudanganya na kukwambia kwamba wewe ni nyuma ya wengine wote, wewe ndiwe mdhaifu kabisa, wala hakuna mwingine mdhaifu, wengine wote ni wenye nguvu. Basi ukijiona kuwa duni, ukijiona kuwa mdhaifu sana, hii pia inakukatisha tamaa. Hauwezi kutosheka, hauwezi kupata raha ndani yako, hauwezi kupata amani, yaani hauwezi pata juhudi ya kusonga mbele, yaani unakubali tu na unabaki hapo hapo. Lakini ndugu yangu, leo kama ungelikubali kuwa wewe ni mdhaifu, basi neema ya Bwana ingekuwa juu yako na ungejipata ama ungejikuta katika hali ya ushindi na ungejisikia raha, ungejisikia amani. Basi tusome maandiko, kwa maana hapa ili uelewe vizuri inabidi tusome maandiko kadhaa. Biblia inaonyesha wazi hali ya mwanadamu tangu kuumbwa kwake, mwanadamu mdhaifu. Katika Zaburi ya 14 mstari wa 3, Zaburi ya 14 mstari wa 3, hapa tunakwenda kuona jinsi watu wote ni wabaya, watu wote, wala hakuna aliye mwenye haki, hakuna mwema, wote wamepotoka, wote wameoza pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Zaburi ya 14 mstari wa 3 inasema, wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Wote wamepotoka. Basi ukijua ya kwamba hiyo hali uliomo sio wewe peke yako, hapa utatiwa moyo, hapa utajitahidi kutoka katika hali hiyo, kwa maana unajua ni kawaida ya mwanadamu, udhaifu wake, hiyo ni hali ya kawaida. Na katika Zaburi ya 53 ama 53 mstari wa 3 pia narudi maneno hayo hayo, inasema kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Eti kila mtu amepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Basi ukisikia Mungu anasifia watu Watu fulani katika Biblia unasikia Mungu anajitapia watu wake, Mungu anafurahia watu wake. Hii inaweza kukufanya ufikiri, kwa nini? Kwa nini Mungu kamfurahia fulani? Kwa nini Mungu anajisifia fulani? Lakini mimi huku nikijisikia mdhaifu sana, wala sina cha kujisifu mimi. Mimi mdhaifu. Na maandiko yanasema wote, kila mtu amepotoka, ameoza, tena wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Sasa kwa nini huyu yeye kasifiwa na Mungu na wakati wote wameoza pamoja, na mimi najikuta hapa kama mwenye kuoza? Hii itakusaidia kutaka kujua kwa nini mtu huyu alifikia kiwango cha kusifiwa na Mungu. Na hii ndiyo siri ambayo tunakwenda kujifunza pamoja. Namna gani tunaweza kujisikia, kurizika, kutosheka na hali yenyewe tunayopatikana ndani yake. Tukisoma pia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 3, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 3 mstari wa 23, hapa pia tunakutana maneno ambayo yanaonyesha jinsi gani sote tumefanya dhambi, sote. Kwa mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Basi ndugu yangu, ukijikuta umelemewa na dhambi, ukijikuta umeshindwa na dhambi, basi kumbuka watu wote ni wenye dhambi, wote ni wenye dhambi, tena wote wameharibikia ama wote wameharibika pamoja. Ya si kwamba wewe peke yako tu ndio unajikuta mwenye dhambi ama mdhaifu, lakini wote wametenda dhambi. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye ameonekana ni mwenye haki machoni pa Mungu. Biblia inasema Mungu alitizama akiwa juu mbinguni ili aone duniani kama kuna mtu ambaye ni mwenye haki. Hakumuona hata mmoja, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Basi ndugu yangu, usikate tamaa, kwa sababu Mungu anajua vizuri, anajua wazi ya kwamba hakuna mtu ulimwenguni ambaye anastahili machoni pake, isipokuwa tu yeye amjalie neema. Lakini kama sivyo, sote tu wabaya, sote tumeharibika machoni pa Mungu, hakuna mwenye haki. Tukisoma katika Ayubu sura yake ya 4 mstari wa 18 anasema, tazama yeye hawategemei watumishi wake, na malaika zake huwahesabia upuzi. Je, si zaidi sana hao wakao katika nyumba za udongo ambazo misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo? Ah, jamani, eti tazama yeye hawategemei watumishi wake. Unajua watumishi wake tunaweza kuwalinganisha na hao malaika ambao wanamtumikia Mungu huko mbinguni usiku na mchana. Sasa Biblia inasema Mungu hawategemei hao watumishi wake, na malaika zake huwahesabia upuuzi. Mungu anawahesabia upuuzi. Lakini sasa Biblia inasema, je, si zaidi sana hao wakao katika nyumba za udongo ambao misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo? Hebu twende kwa sura yake ya 15 mstari wa 15. Hapo ni Ayubu 15 na mstari wa 15 anasema, yeye hawategemei watakatifu wake, naamu mbingu nazo si safi machoni pake. Sembuse mtu ambaye ni mwenye kuchukiza na uchafu, Mwanadamu anywaye uovu kama anywavyo maji. Eti yeye hawategemei watakatifu wake. Naam, mbingu nazo si safi machoni pake. Unajua huyu Mungu wetu ni mtakatifu sana, ni mtakatifu sana kiasi ya kwamba hata mbingu machoni pake imechafuka. Hii inataka tu kumaanisha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kulinganishwa na huyu Mungu wetu. Mungu wetu ni mtakatifu sana, wala mbingu haiwezi kalinganishwa na huyu Mungu wetu, kwa sababu yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu, yeye ni mwema. Ndiyo maana hawategemei hata watakatifu wake, kwa maana najua hakuna aliye mtakatifu kama yeye. Ndani ya watu, ndani ya kila kiumbe mna udhaifu fulani. Mungu peke yake ndiye hawezi kupata ama kupatwa na udhaifu fulani, lakini watu wote, watu wote ni wadhaifu, watu wote wadhaifu kabisa. Unajua mwanadamu ni kama majani. Biblia inasema wazi, mwanadamu ni kama majani. Mwanadamu ni kama majani. Hebu tusome katika, nafikiri ni katika Isaya. Isaya ndiye ameongea haya Kama mwanadamu. Isaya sura yake ya 40. Isaya sura yake ya 40 na mstari wa 6. Isaya sura yake ya 40 na mstari wa 6, Biblia inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Yakini watu hawa ni majani. Narudi tena kusoma. Sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye, lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Lakini watu hawa ni majani. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, huyu Mungu wetu ni mkuu sana kiasi ya kwamba halinganishwi na kitu chochote. Basi kama tunaona wanadamu ambao ni mashujaa, wakina hawa wakina Samsoni, watu ambao waliweza kuua watu 1000 kwa mfupa tu wa ngamia, watu 1000, anapika, anaua. Unaona huyu ni shujaa sana, unamuona ni mtu wa hatari. Wako mashujaa wakina Goliati, watu ambao walikuwa ni mashujaa mpaka taifa lote la Israeli linatetemeka mbele yake. Ni watu mashujaa, watu wana nguvu, watu wana uwezo, watu wanatikisa ulimwengu. Lakini mbele za Mungu, Biblia inasema watu wote ni kama majani. Watu wote ni kama majani, na wema wao ni kama ua la kondeni. Majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake. Unajua hii pumzi ya Bwana inayozungumzwa hapa ni hii upepo tu, huu upepo ambao Mungu ameuumba. Upepo ukapita kwenye majani ambayo yamekauka, basi maua yananyauka. Jamani, ukijua hii kwamba wewe ni mwanadamu na katika asili yako mna udhaifu, wala hauwezi isipokuwa Bwana akujalie neema. Hii ni siri kubwa ndugu yangu, ambayo itakufanya wewe ujisikie kurizika, ujisikie kutosheka, ujisikie kutulia.
Kukubali hali yako. Ukiwa katika hali nzuri unamshukuru Bwana kwa maana ni neema tu amekujalia, na ukiwa katika hali dhaifu, basi we unaiona kama kawaida, kwa sababu unajua ya kwamba wanadamu wote ni wadhaifu, wala hakuna mtu aliye na nguvu, hakuna mtu awezaye machoni pa Mungu isipokuwa Mungu amjalie. Basi ukijua kwamba wote ni sawasawa, hautakata tamaa. Hapa ndipo penye siri. Jua ya kwamba asili yako ni udhaifu. Lakini sasa mapenzi ya Mungu si kwamba wewe ubaki mdhaifu. Mungu anataka kukutia nguvu, lakini hawezi kukutia nguvu isipokuwa wewe unakubali kwanza udhaifu wako. Haleluya! Ndiyo maana napenda sana andiko hili la Yeremia sura yake ya 3. Yeremia, kitabu cha Yeremia katika sura yake ya 3. Hapa ninataka kuongea kitu ambacho kinaburudisha moyo wangu. Katika Yeremia sura yake ya 3 mstari wa 13. Katika Biblia inaandikwa, ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkuitii sauti yangu, asema Bwana. Eti ungama uovu wako tu. Unajua, katika lugha nyingine nasema, yani kitu kimoja tu ambacho Mungu anataka kwako ni kwamba ukubali uovu wako. Kubali uovu wako. Hicho ndicho kitu kimoja ambacho Bwana anataka kwako. Sio kujisifu, kujifanya mtu wa ajabu, kuongea maneno marefu marefu. Najua Mafarisayo walikuwa ni watu wa kujitapia matendo yao mazuri, maombi marefu marefu, mavazi yenye yaani watu wanajionyesha, lakini Mungu anagundua mioyo, anachunguza mioyo, na katika hekima yake anatambua udhaifu wa mwanadamu unaofichwa katika moyo wa mwanadamu. Sasa Biblia inasema ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi. Jamani, unajua tuna njia nyingi kweli. Unajua kuna watu ambao wanafikiri ya kwamba amri ni 10 tu, yaani akihesabu akijihesabia haki, basi anaangalia katika amri ya kwanza, nimefanya, nimetimiza au sikutimiza, amri ya pili, ya tatu. Njia za mwanadamu ni nyingi. Na njia zako ni machukizo mbele za Mungu. Kama wewe umeendea akili zako, umetembea sawasawa na jinsi unavyofikiria mwenyewe, basi kumbuka ya kwamba wewe ni mwasi. Hayo ni maovu, ni machukizo mbele za Mungu. Unaweza fikiri kwamba hayo unayoyafikiri ama unayoyatenda ni mazuri, lakini machoni pa Mungu ni bure, kwa maana Mungu anajua wazi wewe ni mtu mchafu, wewe ni mbaya, hakuna kilichochema ndani yako. Basi anachotaka kwako ni kwamba wewe ukiri tu dhambi yako, ukiri ama ukubali ule udhaifu wako, halafu Mungu naye atakutendea. Je, unajua kwa nini Mungu kamfurahia Daudi? Unajua kwa nini Mungu kamfurahia Daudi? Katika Matendo ya Mitume sura yake ya 13, Matendo ya Mitume 13, halafu tusome kuanzia mstari wa 22 nafikiri. Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wa 22 nasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ingawa watu wote wametenda dhambi, ingawa watu wote ni waovu machoni pa Mungu, lakini kuna mtu ambaye Mungu anamfurahia, na huyo si mwingine, ni mtu ambaye anakubali na anakiri uovu wake.
Huyu ndiye Mungu anahesabia haki na huyu ndiye Mungu anamfurahia. Biblia imesema wazi, na alipokwisha kumwondoa huyo akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kumbuka huyu Daudi ni yule yule ambaye alimtamani mke wa Uria, alafu akazini naye, na pamoja na hiyo hakutosheka, akamuua Uria, halafu akamchukua mke wake. Tazama mtu ambaye Mungu anamshuhudia, mtu ambaye Mungu anamfurahia. Anasema mtu anayeupendeza moyo wangu. Je, ni nani ambaye anaweza akapendezwa na mtu kama huyu mzinzi? Kwanza huyu alizini wakati wengine wafalme walikuwa kwenye vita, yeye hakwenda kwenye vita. Amefanya karamu nyumbani kwake, akakesha na masuria wake, akanywa mvinyo na kulewa, halafu akalala usingizi, wala hakuamka alfajiri kwenda kwenye vita. Basi akalala mchana kutwa. Halafu ilipofika adhuhuri, wakati wa jioni, ndipo ameamka sasa, anajitembeza tembeza juu ya nyumba yake. Hakusimama mahali pake, hakusimama kwa zamu lake, hakufanya kile alipasha kukifanya kwa wakati unaofaa. Na hapo ndipo adui shetani naye kamuonyesha mwanamke ambaye anavaa uchi, yuko anaoga huko kwenye ua la nyumba yake, na akamtamani. Hivyo ndivyo alivyozini na akamuua Uria. Jamani, huyu kawaida anaonekana ni mtu mbaya sana, lakini kwa nini Mungu anamsifu? Kwa nini moyo wa Mungu unamfurahia? Ni kwa sababu huyu Daudi alikuwa ni mtu ambaye anajua kubali dhambi yake, mtu ambaye ananyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwamba Bwana apate kumuinua. Katika Zaburi ya 51, katika Zaburi ya 51 tukianzia mstari wa 7, au tuanzie mstari wa 5. Tuanzie mstari wa 5, sikie kukiri kwa huyu mfalme Daudi. Anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha ya shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Eti e Mungu, niumbie moyo safi. Hapa mfalme Daudi anatambua wazi ya kwamba ndani ya moyo wake hakuna kitu kilicho kizuri, hakuna chema ndani ya moyo wake. Mfalme Daudi anasema, e Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Huyu alijua wazi ya kwamba katika tangu aumbwe, katika kuumbwa kwake aliumbwa katika hali ya uovu na katika hali ya uasi. Mama yake alichukua mimba. Eti mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yaani anajua wazi ya kwamba tangu utoto yeye ni mwenye dhambi. Lakini sasa Kwa kujitambua huko akaliitia jina la Bwana, akasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unajua, mtu wa Mungu aliye na roho wa Mungu ndani yake, huyu ni mtu ambaye hafurahie kutenda maovu. Wakati wowote akijikuta katika hali ya uovu, basi huyu moyo wake unauma, anajisikia vibaya sana, anasikia moyo wake kumtia shida, na hapo ndipo anapoamua kumlilia Mungu ili kwamba Mungu amrudishie furaha ya wokovu wake, Mungu autulize moyo wake, Mungu amsamehe, Mungu asihesabu maovu yake. Basi huyu mtu ni mtu ambaye Mungu atajisifia, ni mtu ambaye Mungu anamfurahia kwa sababu moyo wake unajitambua. Huyu mtu ni mtu ambaye hajizani ama hajimimi, hajitamanishi, hajikubalishi. Yani ni mtu ambaye anakubali hali yake ya udhaifu, na huyu kweli Mungu anaweza kumtendea mema. Ukikiri udhaifu wako utapewa neema. Najua Mtume Paulo alikuwa ni mtu ambaye ni kielelezo kabisa. Ukitaka kujua mtu wa Mungu, basi angalia maisha ya Mtume Paulo. Katika Warumi, waraka wake kwa Warumi sura yake ya 7, katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 7 alafu mstari wa 18, yeye anasema hivi Warumi 7:18 anasema, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Ndugu yangu, ninataka uyalinganishe maneno haya. Hapa nasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Halafu kwa mstari wa 24 anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Halafu mstari wa 25 hapa anapata faraja, anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Eti namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Basi mtu huyu ambaye anahakikisha ama anakiri ya kwamba hamna jambo lililo jema ndani yake, kumbuka ni huyu mtu pia ambaye amesema sijui kwa Wafilipi, Kwa waraka wake kwa Wafilipi anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa ukilinganisha maneno haya mawili utasema hapana, hii Biblia nayo haieleweki. Inaeleweka sana ndugu yangu. Unajua sote tumetenda dhambi. Sote, hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini sasa wamehesabiwa haki bure. Kwa neema, kwa njia ya imani tumehesabiwa haki bure. Ni Mungu tu ndiye anaweza kutufanya ama ndiye anaweza kutuwezesha. Lakini kikawaida sisi ni wadhaifu sana, wadhaifu kiasi ya kwamba tunalinganishwa na nondo. Yaani kukanyaga nondo ni kitu rahisi sana. Sasa na mwanadamu ndivyo alivyo. Hata shetani mwenyewe hamjali mwanadamu isipokuwa neema ya Mungu iwe juu yake. Mungu anafurahia watu ambao wanasimama imara katika imani yao.
Hebu tusome maandiko mawili kwa haraka. Tusome Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 6, ama tuanzie mstari wa ngapi huo? Isaya, kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza, tunaanzia mstari wa 5. Hapa anasema, mbone mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha. Havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Yeah. Eti mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Kumbuka hapa Mtume Paulo akiongea anasema ndani yangu, hiyo ni kusema katika mwili wangu najua ya kwamba hakuna lililo jema. Basi alijua kwamba tangu chini ya mguu mpaka kichwani hapana mahali popote pale ambapo ni pazima. Yaani yeye ameoza tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha ama usaha. Havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Hii ni Biblia inaongea jamani. Lakini sasa kwa kumalizia kabisa, tusome waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 12, halafu tusome mstari wa 10. Tusome tu mstari wa 10 ili tumalizie kabisa. Anasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Hapa ni Mtume Paulo anaongea, anasema kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Ukijua siri hii ndugu yangu, ya kwamba wewe ni mdhaifu, na ukijitegemeza kwa neno la Bwana, ukijitegemeza kwa neema yake, ninakwambia wewe utakuwa na nguvu, wewe utakuwa mshindi, na zaidi ya hayo Mungu atajisifia wewe na Mungu atafurahia moyo wako, kwa maana wewe utakuwa sasa umefanywa chombo ambacho Mungu anaweza akakitumia wakati wowote, tena kwa kila kazi iliyo njema. Bwana kubariki ndugu yangu, ukumbuke ninakupenda sana na neema ya Bwana ninakutakia, ili kwamba ukubali hali uliyomo na ujitegemeze kwenye neno la Bwana, halafu neema ya Baba itakuinua na kukufanya sawasawa na mapenzi yake. Ubarikiwe, tutaonana kwa wakati wa Bwana.